Again to our channel. Was blind, but Hello guys, good morning. Yeah, tunafanya maandalizi ya Sabato na actually nimeamka jana nilikuwa nimechoka sana, so I couldn't make any preparations for the Sabbath, like bread making. As you know, like bread needs to be prepared earlier, like at least 2 or 3 days. Yani isiwe inakuwa prepared leo afu unakula kesho. Like, well, there's a preparation. I'll put a quotation to that about bread preparation, that bread 2-3 days old bread is better than that one ambayo inakuwa fresh. I'll put a reference to that. Kwa hiyo sasa ya mkate unatakiwa ukae muda kama siku mbili tatu, mkate ni bora zaidi. Kwa hiyo sikuwa nimefanya maandalizi ya mkate mapema, nilikuwa nimechoka, so I'm trying to prepare something quick for Sabbath morning breakfast which does not involve yeast. I like wheat, napenda vyakula vya ngano, yani pastries, vile vyakula vya ngano ngano vile kwangu mimi navipenda. Lakini ngano pia sana sio nzuri kwa sababu tulijifunza pia ngano imepitia mfumo fulani kama kuchakachuliwa fulani hivi, it has been hybridized. So we need to mix it with other ingredients to. Kwa hiyo sasa I've been thinking of what to prepare. Si, hapa na viazi vyangu hapa vitamu kama mnavyoona. Sijafanya preparation, sijafanya maandalizi mapema, lakini I like really good food and I like trying things. So napenda vyakula vizuri, napenda kujaribu vitu vipya. So let's see how this goes. Naweza mkapata ideas mbili tatu za gani cha kuandaa mezani, something healthy. Last time we had some, mara mwisho tulikuwa na some organic raw. Unaweza ukala viazi vibichi, lakini this I bought them from the market. I don't know if they're organic, I don't know if they're what, so they'll have to be cooked somehow. Hivi nimenunua sokoni, sijajua shambani vilikuwa vipi, kama vimekuwa dawa aini sijui. Kwa hiyo it has to be cooked, itabidi vipikwe. Tofauti na vile ambavyo labda umekukuza shambani kwako, unaweza ukavila raw. Sikuwahi kuwa nimekula vya sweet potatoes ambazo ni mbichi, except for the other time, and they really tasted good. Those were really organic, yani mtu alikuwa amekuza shambani kwake, and the sauce, yani it was just perfect and they are very filling. Yani huwezi ukala sana, yani vikiwa vimepikwa unaweza ukala hivi labda viwili, lakini vikiwa vibichi nakwambia hata nusu wiki unaweza ukakiona nini kikubwa sana, au kimoja tu kikatosha. Kwa hiyo sasa, yeah, let's go straight in, let's dive into the cooking and preparation. Yeah.
As you can see, the potatoes are already peeled, ready for boiling. Nimekata chip size. Yeah. So nimeweka na maji kidogo, ready for cooking. Nitaboil kiasi na mvuke. Yeah, nimekumbuka, I thought of adding a bit of turmeric. As you can see, I'll put a bit of turmeric to add some color to it and make it a little bit more interesting. Yeah, nimeongeza manjano kidogo ili kubadilisha rangi na kuifanya iwe kidogo na mvuto.
Kuna vitu tunaenda kusaga hapa, kuna chia seed, kuna flax seed na fenugreek seed. Yeah, so here there is a chia, kuna chia seed, fenugreek na flax seed. There's chia seed, fenugreek and flax seed. And here in the bowl with water we have put the salt that we're going to dissolve in the water The rocky salt, we're dissolving it in water that we're going to use to bake. And I'm going to grind this. Yeah, nitaenda kusaga hizi. Hatutakiwi kusaga kwa muda mrefu kwa sababu hatutaki ipate joto, vile virutubisho vikaanza kufa kwa ajili ya joto. We don't want it to heat up so much as we are grinding, as we do not want the nutrients that have been broken down to be heated and to lose their nutritive properties. Grinding bits in stages. We don't want the machine to heat up and.
Hapa sasa tuna unga wetu wa ngano ambao nimeshaandaa. Nitaenda kuongezea zile chia seed na flax seed ambazo nime grind. Nitaenda kuongezea na soya powder ambayo nimenunua kutoka kwa Bora Best, na nitaweka na chumvi yangu ile ya maji ambayo nilikuwa nimeiyeyusha. Nilitumia chumvi ya maji ndio maana nikaiyeyusha, na nitachanganya mchanganyiko wangu. Nimekumbuka pia nilikuwa na mtama mweupe na mwekundu, kwa hiyo nitaenda kuongezea hapa kidogo kwenye mchanganyiko wangu. Ni kidogo tu kama unavyoona, kwa hiyo nitaenda kuongezea na kuchanganya.
Kama mnavyoona viazi vyetu tayari, sikuviacha virojeke vive sana, na kwa sababu maji yale yalikuwa kidogo, maji yapo kidogo sana, kwa hiyo nitaenda kuyatumia kukandia. Ya, nita drain ili tusipoteze kitu kwenye nutrients. So as you can see, your potatoes are done. They are not all well cooked, but I just need it to be in this state. So of course we're going to bake them again in the wrap, in the water, and they are going to use in baking the dough. I've also added some cooking oil. You can add also cooking oil of your choice, preferably if you have olive oil, coconut. If you don't have any of those, even sunflower oil you can use. Nimefikiria hapa nikasema ningeweka some garlic, sijui wakati nachemsha viazi. Of course unaweza ukaweka garlic, ita add flavor. Mimi nilisahau, nimekumbuka sasa hivi. Sijajua kuweka garlic itakuwaje, lakini napenda kitunguu saumu. The reason I'm doing this, I want all the flavor to sink in well. The flavor from the water that we just used to boil the potatoes, the oil, and also put some salty water which had melted. So I'm going to add I just wanted you guys to see the weight, consistency. And nataka muone unga wetu ulivyo baada ya kuchanganyika vitu vyote. Kwa hapa mchanganyiko wetu wa chumvi, mafuta, ya ile mdalasini, mtama mwekundu na mweupe tuliweka kwa kiasi, na ile soya. Mchanganyiko wetu ndo umekuwa hivi. Kwa sasa naweza nikaongeza maji kwa ajili ya kukanda kawaida. So now I can add water kukanda na kusukuma kama chapati. The shape sio nzuri sana yako, lakini kwa tumetumia na ni kibao cha kukatia. But we're going to now wrap the sweet potatoes. Tutaenda kuvirigisha, tutaenda sasa kuvirigisha hivi viazi vitamu kwenye kando letu. We are now going to wrap the sweet potatoes in our wrap we just made. Yeah, you can make it to any shape that you guys want, and I'll show you the end results. Kama mnavyoona, nimekwisha kuvirigisha viazi vyangu kama hivi, nimeweka tayari kwenye oven. As you can see, I'm done wrapping up the sweet potatoes. Yeah. There is a dough which remained. Kuna kando lilibakia hapa. Since we're trying to save everything, we're going to make chapati with it. Imebakia hapa kando letu, nitatumia kutengenezea chapati. We'll make a chapati with it.
So now we're making the cookies. I don't have the recipe, guys, so just work with what you have. These cookies are going to have some ginger. This is ginger, tangawizi. Ginger, it has got some beetroot. I'm going to blend this. Just work with what you have. Fanya kazi na kile ulicho nacho. Don't go and you don't need to go rob a bank, yeah? Or just hypothetically speaking. Hauhitaji kufanya mambo makuu, yani juu ya uwezo wako. So kama una blender, unaweza ukatwanga tangawizi, ukaparaza. You can grind the ginger with a pestle. Yeah, I think that. Alafu then you can what? Unaweza ukaparaza hizi beetroots. Unaweza ukaparaza beetroots. Kwa hiyo mimi nitaenda kuzi blend kuharakisha kazi, then nitaambia kitu gani ambacho nimeongeza kwenye cookies ama biskuti zetu za leo. Yeah, nimeziweka kwa ajili ya kublend. Unaweza ukatumia ile maji yako uliyoishia chumvi. You can put the salty water in here to blend this, because I'm not going to add any more salt. Hatutaongeza tena chumvi. Yeah, nimesahau. Nahitaji ku add some sweetener. I need to add some sweetener. Apparently the only natural sweeteners I have is a little bit of honey and bananas, as in fruits. So I'm going to dump in some bananas and grind them in here as well, because I know banana with the salt, you guys are wondering how it's going to turn out. Hata mimi nawaza chumvi na ndizi inakuwaje, because nimeweka chumvi ya maji, because I put liquid salt. But I'll put in some bananas in here as well, because that's going to be my sweetener. I'll put as much as I want because I want it to be sweet. The salt is just for the flavor. So let me go and get the bananas. So just a quick update. The golden thing that you see there is honey and the bananas. I put 5 bananas and honey. So what I did, I made sure that the sweetener that I'm using is more than the salt, amount of salt that I put, like the liquid form. Well, it's not all the water that is salt, it's just that I put normal water, regular water, and the salt that I dissolved in water. So it wasn't like, it's not all this liquid here is salt, like the dissolved salt. It's a mixture of water and a little bit of dissolved salt. So I made sure my sweetener is more than the amount of salt that I put. The salt will add the flavor, but the sweetener, like, to make it more sweet. Kwa hiyo nimehakikisha kwamba vile vitu vya sukari ambavyo nimeweka ni zaidi ya kiasi cha chumvi nilichoweka. Ukiangalia hapa ya maji sio yote kwamba ni maji ya chumvi ambayo nimeyeyusha ile chumvi, ni maji ya kawaida na yale maji ambayo nimeyeyusha chumvi yangu ile ambayo iko kama mawe hivi. Kwa hiyo nimeweka asali na kwa kiasi ambacho mimi napendelea, na ndizi ziko 5. Kwa hivi vyote vitasaidia kuongeza ile ladha ya utamu kwenye cookies au biskuti zangu. Kwa naenda kublend tena.
With the green grass that's clothed, with the river that flows, with the birds early morning.
Kwa hiyo hapa tumeweka unga wetu wa ngano,
Praises to the Lord, with the hills and the valleys, with the lilies and flowers, with the beauty that varies, with the blending of wonders, tokens of love everywhere that
some oats and some cinnamon powder, the brown thing that you see. Taenda kuongeza, well, this is some soya meat shreds from the tofu we made. These are the shreds, like after when filtering the soya milk to come out.
let not your heart anywhere with
So when filtering the soya milk to come out, these are the leftover shreds, yale machicha ya soya yaliyobakia, we froze them, tuliyagandisha kwenye freezer.
forget not his benefits anymore.
And these are the coconut shreds. We're also trying to make coconut milk for some foods. The shreds you don't throw out because they've got still some nutritive nutrients that we could use, and also the Tunakamua tui when we don't milk it all out because you can still make use of the shreds.
God is your friend to business and to Where the prayers not answered, where the failures comes, where the tears flow so absurd and your life gets so calm.
So these are the coconut shreds that
Jesus the same, yesterday and today, and forever, always He'll be your stay.
we got while milking out the coconut milk. We did not milk it all out. We did not exhaust it, like milking it all out, because we do make use of the shreds that are left over for baking.
His will is the best for you day to day. Just surrender self, He'll give you the grace.
Kwa hizi ni machicha ya nazi ambazo tulitumia kutengeneza tui wakati wa mapishi yetu mengine.
Tokens of love everywhere that we
Kwa hatulikamui lote liishe kwa sababu tunatumia yale maziwa na machicha pia katika kuokea vitu vingine na kupikia.
Let not your heart any way be sorrow.
So we gather all the fragments and nothing should be lost. So try to make use of everything that you have, that nothing should be lost.
Forget not his benefits
Yeah, and these are also the shreds from the soya milk.
all along.
Machicha kwenye maziwa ya soya wakati wa kufilter tumeyagandisha pia, na tunatumia pia katika kuokea.
God is a friend to distance can't
So you can still have all the nutrients from
Tokens of
the cookies that we're making, like from the foods that we prepare, ili upate virutubisho vyote katika mapishi yako. Yeah guys, I wasn't planning on filming this part, but the thing that you see here, this is the Kiswahili we call it ugali. Ni ugali ambao ulibakia wakati wa kupakua. So we couldn't throw that, and we wanted to change the food the next day, so we froze it, like the one which wasn't served, but yeah, we froze it. Ule ugali ambao kupakuliwa tukaufreeze uliobakia. So this is why you can make use of it. If you don't cook it the next day, or if you don't know how to make use of it, you can bake it, you can freeze it. Unaweza ukaifreeze afu ukabake. Sasa hapa nilichelewa kui defrost, kuiyeyusha. Kwa hiyo I'm having such a hard time. I have to, natumia hiki cha kutwangia vitunguu saumu, I don't know, tangawizi and stuff, mtwangio. Natumia mtwangio ku defrost, like because I want to get done with this work, so that's why it's tasking me. So you guys, if anything that you want to use mapema that is frozen, make sure you defrost it earlier. Yeah, the earlier you defrost it naturally, the better it is. Hata katika kuchanganya ule unga unapata ile consistency nzuri mapema, usije ukasahau kama mimi, and it tasks you because I didn't want it to stay longer. It was just, yeah, last night nafikiri in the evening. Yeah, so it was just frozen like in the evening overnight, and this is what I have to go through. So yeah, make sure you defrost what you have to use sooner in baking than later.
So from here guys,
You can see the consistency is much better. Saizi mchanganyiko wetu uko vizuri zaidi. Yeah, unaona umeshikamana kwa sababu ile kidogo barafu ya kwenye nazi, soya na kwenye ule ugali. So I'm going to add this. Yeah, if you remember this, the chia seed. This is what I'm going to finish it all up. Yeah, I'll scoop that with a spoon. Just wanted to show you. Alafu hapa we also have some pumpkin seed flour from Bora Best. Ilikuwa imebakia kidogo, so I'll just finish it off here. Yeah, you can see that. Tuna pumpkin seed flour ambayo nitaiongezea pia humu from Bora Best. Yeah. Kwa nitaiongezea pia huku kumalizia. Nitachanganya mchanganyiko wangu wa unga vizuri kama nilivyofanya mwanzoni ili kuhakikisha ile ladha na consistency imekaa vizuri. I'll mix my flour mixture properly before I add the liquid. Na nitatengeneza kando langu tena, alafu nitakuwa natumia oats I'll use oats if the consistency is still light. Yeah, nitakuwa natumia oats kama mchanganyiko utakuwa bado laini, kupata ile texture unayotaka, kupata ule mchanganyo unaohitaji. Pause. Kando letu liko tayari kwa ajili ya kuweka Mchanganyiko wetu wa beetroots. Yeah. Ukishika consistency iko sawa. Yeah, na kwa ukanda hivi kwa mikono unaweza kusikia kama kuna sehemu ambako kulikuwa na kitu baki miganda hakijayeyuka vizuri. If you have a food processor, God bless you. Yeah. If you don't, you can make use of your hands. It's a very good exercise. So just work with what you have. Yeah, no need of stressing too much. Just make sure your food is ready and it's very good and appetizing. Yeah, kama una food processor, you can make use of your hands. Unaweza kufanya tumia mikono, unaweza ukatumia mikono na ikawa baraka, ni zoezi zuri. Cha muhimu kuhakikisha chakula chako kinakuwa kizuri, kitamu, chenye virutubisho. Na mnaweza mkawa mnauliza kwamba unaweza ukachanganya chochote kile, hata mchicha au vipi? No. The thing is, you need to know the principle of the right food combination. If you know that, you can work around it to make anything that you want and experiment with it. Yeah? Kwa cha muhimu ni kujua kanuni sahihi za mchanganyiko wa aina gani ya vyakula. Ukishajua kanuni, unaweza ukatumia kanuni hizo kutengeneza au kubuni na kutengeneza vyakula mbalimbali. Yeah, kwa hiyo tutajifunza pia hivyo vingine taratibu tunapoendelea kujifunza. Kwa hiyo sasa nitaenda kuweka beetroot na kuendelea kukanda. Yeah, lakini kuna kitu niongezee, pamoja na kanuni, inabidi umuombe Mungu akuongoze wakati wa kutengeneza. Like I also prayed, I prayed about it. I didn't know what to make, so I asked God to help me. So you can pray about it and ask God to give you wisdom on how to make your food creative. I'm sure he'll intervene because he wants us all to be healthy. Naamini Mungu atatenda kwa sababu anataka wote tuwe na afya sawa ambazo ni nzuri za kumtukuza. Kwa hiyo muombe Mungu pamoja na kanuni akupe hekima na akili ya kubuni vyakula ambavyo ni vizuri zaidi na bora kwa afya yako. Anza kuchanganya mchanganyiko wetu ukiwa mlaini sana. Kwa hapa tumeongezea oats ili kuweza kuendelea kupata mchanganyiko ambao sio mlaini sana lakini na pia sio mgumu sana, yani wa kiasi, ili kuweza kutengeneza keki zetu. Kwa tutaendelea kufanya hivi hadi pale mchanganyiko unapokuwa sawa. Kumbuka pia kama oats zako zimekuishia, unaweza ukatumia unga wa ngano. Yeah, kwa kutumia kile ulicho nacho. As you can see here, hizi ni lemon peels nime shred, yeah, for the smell and a bit of flavoring if possible. As I said, we are experimenting. Lemon is also something that you can add on. Kwa hiyo kama mnavyoweza kuona, haya ni maganda ya limao nimeyaparaza kwa ajili ya harufu na ladha kidogo. Kama nilivyosema, tunafanya majaribio. I'll let you know how it turns out. Nitaambia ilivyotokea. Kwa hiyo sasa hapa tayari tumeshapaka mafuta kikaangio chetu. We've already oiled our pan which we're going to use to bake. Kama una majani ya what? Majani ya ndizi, una migomba, unaweza ukatumia. It's much better than putting straight like this. Ama you have a paper, that baking paper. Yeah. Kama una ile karatasi la kuokia pia you can use it. It's much better than this. But I do not have, so I'm using what I have. Yeah, I've oiled it and I'm going to use the, and I'm going to mix this and make my cookies. Yeah, I'll let you know how it turns out.
Kama mnavyoona tayari tumeshatengeneza cookies zetu tayari kwa kuoka. Tunaenda kuweka kwenye oven sasa pamoja na wraps za viazi vitamu. Tutakuwa tukicheki mara kwa mara tukiangalia kama vitakuwa tayari, kugeuza na kuweza kutoa. Hapa tukiangalia pia, sorry nisahau kuonyesha, hii nani letu ina unyevunyevu, consistency yetu ni unyevunyevu. Kwa hiyo haijakauka sana kama kando la chapati. Ukiangalia hii ni kavu, hii ina unyevunyevu lakini ambao unaweza ukaviriga na unati kwenye mkono kama unafanya hivi.
Na tukutumia mafuta kwa sababu kulikuwa kuna ile nazi yetu ambayo tayari. You can see this. Sijui kama mnaona ina unyevunyevu. So the consistency is a bit wet, but it's not sticky, yeah? So you can hold it in your hands and it doesn't like really stick. So like you see that what I did. So that's how it is. So I'm going to close this. Kumalizia kukanda chapati na kukaanga kwa lile kando langu la nilotumia kurapia hizi viazi vitamu. So I'm going to make chapati with the dough that I used to make the sweet potatoes, the one which was left behind. So yeah, we're gathering the fragments so that nothing be lost. Tunahakikisha. I'm going to put that quote in Swahili. I'm not going to be able to translate it here. I only know it in, I've only memorized it in English. Yeah, very useful quotation. So you can see the potatoes are done. As for these, are not yet all dried up because they're wet, so I'm going to put them back in the oven. But I'm going to take out the potato wraps. I just turned them. So I'm going to take this out and let the rest resume. Kwa nitatoa hivi viazi viko tayari, afu niendelee na hivi vingine. Tumeshaipua wraps zetu za viazi vitamu, tumeweka pembeni baadhi kwa ajili ya kuonja. Hii moja haikutoka vizuri. Upande huu wa njano nafikiri ni yale mafuta ya tuliweka mafuta kwa imetokea njano, but the other side was very dry. So we've turned our cookies. They smell good. We're going to put them back in the oven for them to fully dry and fully get cooked. Tutapunguza moto kidogo, alafu tutaziacha ziendelee kuiva taratibu. Hapa nasukuma chapati yangu ya ule unga uliobaki, sijaweka mafuta anything. Kwenye ya tayari ameanza kuiva, kwa naenda kubadilisha. Hapa ndo nitawekea mafuta. Our cookies are also done. We're going to get them out. Tutatoa cookies zetu. Here is one. I wanted you to see the texture. Kwa juu mwishoni nilipaka asali. Asali na kidogo mafuta ya olive oil. That's why it looks a bit brown. Lakini and tunaweza tukajaribu kuikata. It's very soft and inside it looks like this. Yeah, bado ni za moto, kwa hiyo tutaziacha zipoe. Yeah, na zitakuwa tayari kwa ajili ya kuwekwa mezani, ila zimekauka. Zimekauka vizuri kwa juu, sema tu ni soft. Yeah. Yeah. Breakfast is ready. We have this is cashew nut and avocado sauce. Yeah, I mixed it with the raw cashews that I soaked overnight. I washed and soaked overnight and blended with avocado, onion, lemon juice and salt. I put it also with a little dash of olive oil. But if you don't have olive oil, since the cashew and the avocado are all oily, it's okay. So yeah.